Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika mitaa, vijiji na vitongoji, wote wajiondoe kushiriki katika huu uchaguzi ili CCM wapate 100% kamili ya watu ambao hawajashiriki. Na chama, kamati ya uongozi imeamua ya kwamba hatutajiondoa kwenye uchaguzi kama ambavyo imezoeleka huko nyuma kujiondoa kwenye uchaguzi. Hatuwezi kuendelea na hali ya kukandamizwa, kuonewa, kunyimwa haki zetu za kikatiba, halafu tukasema haya basi CCM nyinyi endeleeni, bila CCM nao kupata uchungu ambao sisi tunaupata. Na naomba nieleweke, hatujiondoi kwenye uchaguzi katika hali ya kawaida. Watu wetu wamejiandaa kwa muda mrefu, wengine wamesave fedha zao kwa ajili ya kujiandaa kushiriki kwenye uchaguzi. Chama cha Mapinduzi by a stroke of a pen inawaondolea watu hawa matarajio yao. Lakini pili, uchaguzi huu ni wa wananchi, ni uchaguzi unaohusu ngazi ya chini kabisa ya demokrasia yetu. Wa viongozi wa vijiji ndio wanaohamasisha maendeleo. Kwa unapoimpose kiongozi kwa watu, atawezaje kuhamasisha maendeleo katika ngazi ya chini kabisa ya nchi yetu? Maana yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi hakina nia ya dhati ya kuweza kuchochea maendeleo ya wananchi. Katika mazingira kama haya, watu hao watawezaje kuchochea maendeleo wakati hawana ridhaa ya wananchi? Na tunawaambia wananchi wa Tanzania ya kwamba huu sio uchaguzi wa viongozi wa kitaifa wa vyama au hata wa mikoa au hata wa majimbo au hata wa kata. Ni uchaguzi wa watu ambao wanaishi nao, wanaofanya nao shughuli zao za kila siku za maisha. Kama hatuwezi kuonyesha hasira za kunyimwa haki za kikatiba katika ngazi hii ya uchaguzi inayotuhusu moja kwa moja kwenye mitaa yetu, vitongoji vyetu na vijiji vyetu, then hapatakuwa na sababu nyingine yoyote ya kuonyesha hasira. Na tumekuwa tukiwaeleza kwa siku chache zilizopita viongozi wa nchi na watu wa Chama cha Mapinduzi kwamba acheni demokrasia ichukue mkondo wake. Hawajasikia. Kwa leo ninachowaambia, tusilaumiane. Tumejitahidi kufanya siasa kwa mujibu wa sheria za nchi, lakini CCM hawaheshimu hizo sheria. Tumejitahidi hata kutii maagizo ambayo ni unconstitutional. Rais Magufuli alipotangaza kwamba tusifanye mikutano ya hadhara alipokuwa Manyoni mwaka 2016, vyama havijafanya mikutano ya hadhara, it was unconstitutional. Lakini wao waliendelea kufanya mikutano. Haiwezekani katika nchi moja kukawa na kundi moja lenyewe linatii sheria, linatii maagizo hata kama ni maagizo ya kinyume cha sheria, afu kundi lingine halitii sheria, halijali wala haliangalii hata maagizo ya ambayo wanatoa wao wenyewe. Tusilaumiane. Tusilaumiane. Hii nchi ni yetu sote. Sote tumeapa kwa mujibu wa nafasi zetu mbalimbali za uongozi ambazo tunazo, kulinda sheria, kulinda katiba. Haiwezekani sheria hiyo ni kwa ajili ya vyama vya upinzani tu. Haiwezekani katiba ile ni kwa ajili ya vyama vya upinzani tu, alafu Chama cha Mapinduzi na nini waendelee kuvunja sheria, Waendelee kuvunja katiba na waendelee kuenjoy tu, tunawatazama. Haitawezekana. Haitawezekana. Kwa hiyo sisi hatutashiriki kwa sababu tumeondolewa kushiriki katika uchaguzi. Lakini sasa hivi toka siku tatu zilizopita tumekuwa na mashauriano na viongozi wa vyama vya siasa hapa nchini, vyama makini vya siasa hapa nchini. Wenzetu wameshatoa maamuzi yao jana, sisi tumetoa maamuzi yetu leo, na leo pia tunaendelea kukutana kwa ajili ya hatua ambazo tunakwenda kuzichukua, na tutawajulisha wananchi hatua gani ambazo zitapaswa kuchukuliwa kwa ajili ya kulinda kilicho chetu, kulinda demokrasia yetu, kuhami demokrasia yetu. Taarifa rasmi ya chama pamoja na takwimu ambazo tumezieleza hapo mtapatiwa muda si mrefu, na wale ambao wanatumia electronic gadgets watapata kupitia ama email zao ama simu zao na kadhalika. Na hiyo ndio taarifa rasmi ya chama. Nawashukuru sana. Wagombea 166,000 wameondolewa kwenye kugombea, ambao ni asilimia 96 ya wagombea wetu wote wa wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri ya vijiji na wajumbe wa kamati za mtaa. Kamati ya uongozi imeagiza hawa asilimia 4 waliobakia wote wajiondoe kwenye mchakato wa uchaguzi. Kwa ACT Wazalendo haitakuwa na mgombea kwa sababu wa asilimia 96 ya wagombea wameondolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia wasimamizi wa uchaguzi, na asilimia 4 waliobakia kamati ya uongozi ya chama imeagiza waondoke katika kushiriki kwenye uchaguzi. Nadhani nimeeleweka vizuri sasa. Tumesema hapa, huu uchaguzi unahusu watu, unawahusu wananchi, na kama wananchi hawawezi kuonyesha hasira katika uchaguzi unaowahusu viongozi wao wenyewe wanaoishi nao kila siku, hakuna tena hasira ambayo wanaweza wakaionyesha. Kwa sisi tunarudi kwa wananchi, na hatua gani ambazo zitafuata nimewaeleza kwamba tunashauriana na viongozi wengine wa vyama, tumeshaanza mashauriano. Hatua ya sasa ni hatua ambayo tumewatangazia. Baada ya hapa tunaendelea na mashauriano na viongozi wa vyama vingine, vyama makini, kwa ajili ya hatua ambazo zinakwenda kufuata, na wananchi wataelezwa hatua gani ambazo zinaenda kufuatwa. Message ambayo nataka iwe clear kwa wananchi ni kwamba msimu wa kulalamika tu umekwisha. Msimu wa kulalamika tu kwenye siasa za Tanzania umekwisha. Tayari serikali ya Chama cha Mapinduzi imevuka mstari wa uvumilivu. Ndio maana naendelea kusisitiza tusilaumiane. Kufuta chama chote cha siasa. Kwa wala hiyo wasijidanganye, hawana mamlaka. Tuliwaeleza wakati wametishia kuifuta ACT mwezi Machi, na nyenye mmeshuhudia hamna ambacho wameweza kukifanya. Kwa mujibu wa sheria hawawezi, na tunachokisema ni kwamba CCM na serikali yake wamevuka mstari wa uvumilivu. Hatuwezi kuwa sisi kuendelea kuwa watu wa kulalamika, hatuwezi kuendelea kuonyesha tu mapungufu, hatuwezi kuwa ni sisi tu ambao ndio tunalia, wenzetu hawalii. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Narudia, tusilaumiane. Maswali ya mwisho kuu, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Katika hali ya kawaida tu, na hata nyinyi wenyewe waandishi, mmesikia mtu yoyote wa CCM ameondolewa kwenye kugombea? Kwa hiyo ujazaji wa fomu na kadhalika, wenye uwezo wa kufanya makosa ni watu wa upinzani tu, ni watu wa upande mmoja tu. Watu wa CCM wenyewe hawana uwezo wa kufanya makosa. It is utterly rubbish.
Alichozungumza huyo mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ni utoto tu, na ni kwa sababu hawajapata machungu ambayo sisi tumeyapata. Watakapoanza kupata machungu ambayo sisi tumeyapata, ndio watajua maana ya kuheshimiana, kuheshimu demokrasia, kuheshimu katiba na kuheshimu sheria. Wagombea wetu sio tu walipewa mafunzo, waliwekwa na kuelekezwa vizuri namna ya kujaza fomu, na wamejaza fomu na wamezirejesha. Na mtu ambaye anasema kwamba chama hakipo na kadhalika, chama ambacho katika wagombea nchi nzima wanaotakiwa si 300,000 plus kina wagombea 173,000, kinawezaje kuwa hakipo? Na kama chama hakipo, sio waache sasa tushindane. Wewe unaogopaje chama ambacho hakipo? Yaani unaogopaje chama ambacho unasema hakipo kwenye grassroots? Sawa, kwa nini unakiogopa? Sasa hivi wawarejeshe wagombea wetu, afu tukashindane, afu tutajua kama tupo au hatupo. Maeneo yote ambayo chama chetu kina nguvu wameondoa wagombea. Tanga wameondoa wagombea. Pwani almost yote wameondoa wagombea. Lindi wameondoa wagombea. Jimboni kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Ruangwa hakuna hata mgombea mmoja wa upinzani ambaye amepita. Yaani kwamba wote wamekosea kujaza fomu. Haiwezekani. Haiwezekani. Yote haya yanafanyika kwa sababu kila wanapofanya makosa vyama vya upinzani tunawaeleza wananchi, na wenyewe wanasema kwamba watafanya tu mapresi hawa, hawawezi kufanya chochote. Wanarudia kufanya makosa, wanarudia kufanya makosa. Wameiba uchaguzi Zanzibar, wakaona watu wametulia, sema CHADEMA wakatangaza ukuta, wakatishatisha, hamna kilichotokea, kusema hawawezi chochote hawa. Yakaja si maandamano ya Mange, wakatishatisha, hamna chochote hawa. Wamevuruga kila uchaguzi mdogo ambao umetokea katika nchi hii, kila uchaguzi mdogo. Kwa wameona Watanzania ni mandondocha, kwamba wanaweza kuwafanya chochote ambacho wanachotaka. Wamevuka mstari wa uvumilivu. Tusilaumiane.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.